Jamii, kumaanisha haki sawa kwa mtoto wa kisichana na mtoto wa kiume.
Tukisalia kwenye hilo, wito dhidi ya vita vya kijinsia unazidi kutolewa na kuwatahadharisha wahusika kuwa watajipata pabaya kisheria. Haya yalizungumzwa wakati wa kongamano lililowaleta pamoja waathiriwa wa vita vya kijinsia lililofanyika hapa jijini Nairobi. Vilevile, meneja wa Femnet Maureen Oduor amesema iwapo mikakati kabambe itawekwa na serikali na wananchi, huenda dhulma za kijinsia zikakomeshwa kabisa. Hata hivyo, alizidi kusema kwamba wameshirikiana na kaunti ya Nairobi kuwapa msaada walioathirika na dhulma hizo. Walizungumza wakati waliungana kwenye maadhimisho ya siku 16 za wanaharakati za kupinga dhulma za kijinsia.
Mwanamke anajua yeye maisha yake tu ni kuchapwa, ndio afanye nini, ndio yani yeye tu atachapwa na atakaa hapo. Unaona, watoto hawaendi shule, yeye mwenyewe hawezi toka hata akajitafutie kazi. Ndio akitaka kwenda kujitafutia kazi ataja apigwe na mwanaume. Tukirudi kwa wanaume pia, kuna wanaume wenye labda hawaendi kazi, wanawekwa na maybe mabibi zao, so unapata bibi anamtesa, anamdhulumu ki nini, anamdhulumu kiafya, maybe hata ni mgonjwa, hawezi enda hospitali, anamwambia jaribu kuenda hospitali utajua. Then I'm a HIV champion, so unapata those who are infected with the HIV, unapata watu wanawatukana, wanaona ni kama sasa hawawezi kwa hii maisha.
Most communities, we believe that men, they come first than women, so that trend has been a lot. So it's high time that we avoid the violence in women, especially in work spaces and even in other diversities apart from the workspaces.
So we united here with partners, with the county government, the Femnet members, to work and run as a team.
Tukisalia kwenye hilo, kwenye kaunti ya Kilifi. Kaunti ya Kilifi imeanza kukumbwa na ongezeko la visa vya dhulma za kijinsia ikiwemo ubakaji na ulawiti, kulingana na afisa mkuu wa jinsia, utamaduni na huduma za kijamii Agneta Karembo. Karembo aliongeza kuwa maovu mengi yalikuwa yakifanywa na wanafamilia wa wahasiriwa, hivyo familia hizo zimegeuka kuwa eneo la unyanyasaji wa kijinsia haswa wakati huu ambapo wanafunzi wapo likizo ndefu. Alisema hayo wakati wa hafla ya kuanza kwa siku 16 za harakati dhidi ya dhulma za kijinsia iliyofanyika katika uwanja wa shule ya msingi ya Matangoni katika kaunti ndogo ya Kilifi.
Nikiamba haha hangu mudzini iha baria biashara kuvuga mahamuri namba sina haja nazho kamare, na nikikwamba kala kundaricha beriri ni beseri raunga nindaripiga ko kanda ama nigahale nigarie sindakuriha mano wa wangu nago mahamuri nagoni gangu.
Through His Excellency the Governor, we have decided and made a decision that we are going to empower our youth. I think this is one of the things we are doing, because apart from the civic education that we have and apart from all these meetings we shall have in all the sub-counties, it is very important again to look at the affected boys and girls, because we are not talking about girls only. We are talking about even the boys.
Kilifi County kuna sera mbili maalum ambazo wamepitisha mambo ya dhulma dhidi ya jinsia, na pia kuna sera ya jinsia, na pia kuna bill, yani Sexual and Gender Based Violence Policy Bill, ambazo tumekuwa tukiziangazia na tukiziangalia, na tunataka kuhakikisha kwamba zitapita, na zikipita ziweze kufanyiwa kazi vile inastahili.
When we empower women, wale watoto wao watakuwa tofauti, maisha yao wao wenyewe watakuwa tofauti. Na ile tatizo sana ambalo linashikamana na hii ni parental responsibility ambayo pia inatokana na pia hali ya kwamba wamama, wanawake wetu katika jamii hawakuweza kuendelea kimasomo.
Kwingineko, huku wanaharakati wakianza siku 10